Wala anagongesha mwamba, magoli yanarudi. Alafu sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanaihujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapo?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani.
Kaombe.
Mbona niruhusu niingie? Ingia nitaharibu mambo yao leo weka. Humo ndani kuna viungu vinne.
Eh?
Nakupa hiyo siri sasa.
Na ameweka nani?
Hapo kuna viungu vinne sijui walioweka. Viungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze juu hapati ushindi humo ndani. Ngo. Humo ndani kuna mambo yao najua. Kuna makufuli yamefungwa hapo mpaka yafunguliwe. Ndio Simba anaweza akashinda hapo.
Akuyafungua ni wewe.
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna viungu vinne.
Funguo nani anazo sasa hivi?
Mimi mwenyewe ninazo za kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakataa hii ni mechi ya 8.
Yanga wamewazidi wapi?
Mechi ya 8 hii hatushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambao hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Lakini mmesema uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili yenu.
Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka, lakini leo mechi ya kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa. Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza karekebisha hapo, ila mimi mwenyewe wamenikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wana ndio Simba tusipate ushindi? Wamenikataa nisiingie. Kwa nini wamenikatalia? Viungu vinne ndio vinasababisha Simba asishinde hapo, na hata shinda mpaka vitolewe hapo kwenye uwanja huo.
Na kuvitoa ni wewe.
Kocha mpya.
Nasema hivi, hivyo viungu vinne sio, sinasema mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna viungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Taifa anafungwa. Ni mechi za ligi anafungwa. Mechi 8 Simba hapati ushindi humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewe. Kuna haja ya kubadilisha.
Wenyewe watakavyoamua. Mechi ya Samuel haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda.
Mchungaji Samuel, mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa Matola timu kwamba ni kocha
Ila wanaangania humo ndani. Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa. Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapa, hata muwafanyeje Yanga akanyagi hapa.
hata mechi za ligi hata
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimata, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Haiwezi kuchezwa huko ndani, ushindi haupo. Uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale yako utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujanielewa ndugu yangu. Kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta. Wachezaji wote ni standard, wanafanya mambo makubwa, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja tu.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana Meja tukienda kule, Meja tukienda kupata sare. Meja mechi zote tumeshinda. Why hapo tunafungwa mechi ya 8? Ndio maana leo ni saa 12 niruhusiwa niingie humo ndani, lakini wamenikatalia. Matokeo ndio hayo hapo. Na bado
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa msimu huu.
Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba, ikiwezekana wahame huo uwanja. Asanteni sana. Wala anagongesha mwamba, magoli yanarudi. Alafu sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanaihujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapo?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani.
Kaombe.
Mbona niruhusu niingie? Ingia nitaharibu mambo yao leo weka. Humo ndani kuna viungu vinne.
Eh?
Nakupa hiyo siri sasa.
Na ameweka nani?
Hapo kuna viungu vinne sijui walioweka. Viungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze juu hapati ushindi humo ndani. Ngo. Humo ndani kuna mambo yao najua. Kuna makufuli yamefungwa hapo mpaka yafunguliwe. Ndio Simba anaweza akashinda hapo.
Akuyafungua ni wewe.
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna viungu vinne.
Funguo nani anazo sasa hivi?
Mimi mwenyewe ninazo za kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakataa hii ni mechi ya 8.
Yanga wamewazidi wapi?
Mechi ya 8 hii hatushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambao hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Lakini mmesema uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili yenu.
Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka, lakini leo Mechi za kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa. Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza karekebisha hapo. Ila mimi mwenyewe wamenikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wana ndio Simba tusipate ushindi? Wamenikataa nisiingie. Kwa nini wamenikatalia? Viungu vinne ndio vinasababisha Simba asishinde hapo. Na hata shinda mpaka vitolewe hapo kwenye uwanja huo.
Na kuvitoa ni wewe.
Kocha mpya.
Nasema hivi, hivyo viungu vinne sio, sinasema mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna viungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Taifa anafungwa. Ni mechi za ligi anafungwa. Mechi 8 Simba hapati ushindi humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewe. Kuna haja ya kubadilisha.
Wenyewe watakavyoamua. Meja Samuel haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda.
Mchungaji Samuel, mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa Matola timu kwamba ni kocha
Ila wanaangania humo ndani. Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa. Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapa, hata muwafanyeje Yanga akanyagi hapa.
hata mechi za ligi hata
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimata, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Haiwezi kuchezwa huko ndani, ushindi haupo. Uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale yako utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujanielewa ndugu yangu. Kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta. Wachezaji wote ni standard, wanafanya mambo makubwa, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja tu.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana Meja tukienda kule, Meja tukienda kupata sare. Meja mechi zote tumeshinda. Wai hapo tunafungwa mechi ya 8. Ndio maana leo ni saa 12 niruhusiwa niingie humo ndani, lakini wamenikatalia. Matokeo ndio hayo hapo. Na bado
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa msimu huu.
Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba, ikiwezekana ahame huo uwanja. Asanteni sana.
Nini? Kila timu ikifanya vibaya, kila kitokea kosa lolote, anayefukuzwa ni mtu mmoja tu, anafukuzwa kocha wa kigeni, wengine bado wapo na timu bado inaendelea kufanya vibaya. Kila wakikaa kwenye media, timu inafanya vizuri, timu inafanya vizuri kila siku, nafasi 10, hata nafasi moja tunashindwa kutumia. Leo hii kuna shida gani kwenye klabu? Mtu mmoja tu kila siku anafukuzwa, anafukuzwa huyo kocha mmoja. Kwa nini leo hii mkutano umevunjika? Kila siku lawama kwa mwamuzi, labda kwa kocha anayekuja kwa sababu ni mgeni. Kwa nini kila siku wengine wanabaki kwenye klabu? Kwani timu haiwezi kufanya vizuri bila Matola? Timu haijafanikiwa bila Matola. Sio wote tumeikuta Simba. Kwa kila mtu akaangalie kazi zake nyingine. Sio kila mtu awe mwalimu, kila mtu afundishe Simba jamani. Sio kweli kila mtu mwingine akaangalie kazi. Mbona sio wengine tumechagua tumefanya kazi zetu nyingine? Sio lazima ubaki Simba. Kila siku mnabaki Simba mnaihujumu tu.
Wewe unataka mwingine afukuzwe?
Sio uongozi yani kiufupi.